Sisi tumeishi kama ndugu kwa muda mrefu sana. Hata wakati wa kampeni, hata wale ambao walikuwa wananiambia hatuna imani na Wamasai, lakini wakati mwingine kwenye mikutano ya hadhara wananiambia lakini tunampenda Losurutia. Sasa mimi nawaambia sasa Losurutia alikuwa kabila gani? Wanasema alikuwa Masai. Nikamwambia sasa kwa nini? Nikamwambia mwingine mko na imani naye? Akasema mzee Losoki. Mwingine mzee Kimosa. Nikamwambia sasa kama mnaogopa Wamasai, Losoki alikuwa Masai, Losurutia alikuwa Masai, na mnasema mnawapenda. Sasa kwa nini hamna imani na Ole Lekaita? Mbona mnanihukumu? Wakasema tunajua bana, hao ndugu zako na mambo kama hayo. Kwa hiyo tuendelee kuelimishana, kwa sababu mimi ninachoamini na nimehubiri kipindi chote cha kampeni. Unajua ilifika mahala tulikuwa tunaelimisha zaidi hata kuliko kusoma ilani na kutafuta kura. Na mimi nimewaambia kila wakati tusiseme wakulima, tusiseme ugomvi wa wakulima na wafugaji. Hakuna mtu mmoja anaitwa mkulima wala hakuna mtu mmoja anaitwa mfugaji. Ukisema wafugaji wamelisha shamba lako, sasa tumkamate kila mfugaji tu. Ukisema wakulima wamevamia eneo la mifugo, kweli tumuulize tu mtu barabarani akisema yeye ni mkulima, tumkamate kwa sababu ni wakulima wote? Nikawaambia sema Ole Lekaita ameingiza shamba mifugo na shamba la mzee Mbaruku. Ugomvi huo ni wa mzee Mbaruku na Ole Lekaita.